Suitland Tailoring College. Leo tunakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kuingia TikTok na kuweza kufanya mambo yote, kulipia TikTok na kuweza kusubscribe, kuweza kuingiza gifts, kuweza kulipia ukiwa TikTok. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kufanya, unaenda kwenye simu yako ukiwa umefungua data kama mimi hapo unavyoona, unaingia kwenye Play Store, unaenda Play Store kama unatumia Android, kama unatumia iPhone unaingia kwenye App Store. Kwa hiyo hapa mimi natumia Android, naingia kwenye Play Store hapa. Ukiangalia hapa kuna hii hapa Play Store. Nikibonyeza Play Store hapa inanileta hapa sehemu hii hapa. Okay. Hapo unaona kabisa kuna hizi application hapa chini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama hauja install TikTok utabidi usearch hapa TikTok. Aha, TikTok. Nikisearch TikTok hapa itakuja TikTok. Usiinstall TikTok Lite. Okay. TikTok Lite hapana. Hiyo TikTok Lite kama hii hapa chini inaandikwa TikTok Lite data save data. Yaani hii haikupi vitu vingi, haikupi feature nyingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaingia kule kwenye subscription hauoni chochote. Okay? Kwa hiyo kama umesha install TikTok itakuandikia hapa open, lakini kama hauja install itakuandikia install kama unavyoona hii hapa juu hapa. Lakini hapa mimi nimesha install TikTok, hii hapo unaona kabisa hapa inaniandikia open. Okay? Hilo ni jambo la kwanza. Ukisha install TikTok, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa uweke account ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kulipia kule kwenye mafunzo ya Suitland au TikTok, sehemu yoyote ambayo unataka kuwe kusubscribe. Kwa hiyo nitarudi nyuma hapa, nitabonyeza mstari, nitarudi nyuma hapa. Ukifungua Play Store yako mwanzoni kabisa unakuta hapa kwa mkono wako wa kulia kuna kama kipicha ambacho kimezungushiwa namna hii. Inaweza kisiwe na hizo rangi rangi tofauti, lakini kutakuwa kuna picha yako au kuna jina, mwanzo wa herufi ya jina lako hapo juu. Hapa inakuwa ni email ambayo ime login kwenye hiyo Play Store yako, kwa sababu Play Store huwezi kuingia bila kuwa una email. Lazima wewe ume login kwenye hiyo email yako. Kwa hiyo nikibonyeza hicho kipicha hapa unaona kabisa kwamba inaleta email yangu hapo na jina langu. Okay? Jina langu ile hapo inaleta email yangu hapo chini. Sasa hii email mimi nafahamu password yake. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kuseti hizi payment unakuwa na password ya hizo email zako. Hiyo email yako tuseme. Sawa? Kwa hiyo hapa ukiangalia unaona hapa chini pameandikwa manage app and device, kama unataka kumanage app zako za kwenye simu. Hapa chini imeandika notification and offers, kama unataka kupata offers za Google Play Store au vitu hivyo. Hapa chini yake kumeandikwa payment and subscriptions. Hapa ni sehemu ya kufanya payment, ya kutengeneza payment na subscription. Kwa hiyo tunachokuja sisi kufanya hapa, kwa sababu hatuwezi kufanya vitu vingine hivi, tunakuja kwenye payment and subscription kwa sababu tunatakiwa tu add payment, tuweke payment kwamba pesa hiyo inatokea wapi. Nikienda kusubscribe Suitland TikTok, pesa itatoka wapi? Hapa ndipo tunapoenda kufanya kuonesha kwamba pesa inatoka wapi. Na hii unayoifanya hapa, hata kuingiza gifts kwenye TikTok na kwenye TikTok inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari una sehemu ya kutolea pesa. Kwa hiyo hapa unaenda kwenye payment and subscription. Nikibonyeza payment and subscription utakuta hivi visehemu vinne. Kuna payment method, kuna subscription, kuna budget and history, hapo kuna redeem code. Hiyo ni yako, hiyo ni hivyo ni vitu vyote ambavyo vinahusiana na payments. Kwa hiyo kwenye payment methods hapa ni aina ya njia ambazo unataka uwe unatumia kulipia. Kwenye subscription hapo unaangalia umesubscribe kwenye sehemu ngapi. Kwa mfano mimi nikibonyeza subscription hapo utakuta nimesubscribe Google One ambayo ninalipia shilingi 50,000 ikifika Agosti 30, yani mwezi wa 8 tarehe 30.
Na ndio maana unaona hii nani yangu hapa ina hicho kiround hapo cha Google kwa sababu nimesubscribe. Kwa hiyo nikija kwenye payment hapa unaangalia subscription zako. Kwa hiyo ukitaka kutoka unaweza ukatoka. Umeona? Uka cancel subscription hapa chini. Okay? Lakini kama hutaki kutoka unaendelea kubaki. Unaendelea kubaki. Hapa chini zaidi kuna history kwamba ulilipia shingapi wapi, ulilipia shingapi wapi, umeona? Kwa mfano mimi hapa nilipia 2000 huko, nilipia hii wapi, nilipia, umeona vitu kama hivi eh? Kwa hiyo nilipia 7,000 premium hizo, umeona? Kwa hiyo unaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo history zote zinakuwepo hapa, history zote zinakuwepo hapa, history zote. Umeona, kwa mfano hapa nililipia 99 stars. Kwa mfano Facebook unaweza ukaingiza pia hela. Kwa hiyo unatumia hii, umeona? Kwa hiyo ukisha set hiyo payment inakuwa ni rahisi kutumia kwenye mitandao ambayo inatumia Google Payments. Kwa hiyo tukija hapa kwenye method hapa, tukibonyeza methods itatuletea sehemu ya kuadd, na kama umeshaweka au kama kuna utakuta kuna Airtel Money, itabidi uiset hiyo Airtel Money, uweke namba yako ya Airtel Money ili iweze kuwa inatoa pesa kule. Na pesa sio kwamba inatoka wewe bila kujua. Pesa lazima wewe mwenyewe ukubali kwamba itoke. Lazima uweke namba ya siri, lazima uconfirm vitu kama hivyo, itakuuliza. Na pia lazima wewe unajua hii password ya email yako. Itakuuliza password ya email yako, au inaweza kukwambia uweke lock ya simu yako, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi tayari nilisha add Airtel Money. Umeelewa? Kwa hiyo nikija hapa chini kuna kuadd debit, credit or debit card. Akisema credit anamaanisha ni kadi ambazo hazina pesa ila zinatoa pesa sehemu fulani. Kwa mfano kadi ambazo zinakuwa hazina pesa ni Airtel Money Visa. Airtel Money Visa inakuwa haina pesa ila inatoa pesa kwenye Airtel Money. Alafu na zingine zipo ambazo zinakuwa ziko hivyo. Alafu kuna debit card. Debit card ni hizi kadi za kawaida ambazo unaenda ATM unachomoa pesa, kwa sababu hizo tayari zina pesa, yani kadi ambazo tayari zina pesa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hivyo. Lakini Voda Visa yenyewe lazima uweke pesa kwenye ile kadi. Kwa hiyo yenyewe Voda Visa inasomeka kama debit card. Kwa hiyo hapa una ruhusa ya kuweka hizo kadi zote, kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo ukibonyeza hapa add card, lakini issue ambayo ninazungumzia add card, lakini issue unayozungumzia Airtel Money ni muhimu zaidi kwa sababu ni rahisi kuiset na ni rahisi, unaweka tu hela kwenye Airtel Money inatoka. Lakini kama unaweza kutengeneza, kama una uwezi, una Airtel Money unataka useti hizi nani visa zingine, unaweza ukaseti kawaida tu na ukaja hapo ukabonyeza add debit card ukaweka namba ya Airtel Money hii hapa ndio huwa natumia Airtel Money. Kwa hiyo utafika hapo utabonyeza Airtel Money, utaweka namba ya simu, afu utaconfirm, utafuata tu hizo hatua. Kama kuna mtu ambaye atakayeshindwa basi itabidi anitafute ili tuweze kutengeneza hiyo process. Lakini ni rahisi sana kama mtu anajiongeza tu, ni rahisi sana. Tukishaweza kuweka akaunti tunarudi kule tulikotoka sasa. Okay, tunarudi tulikotoka. Tunakuja hapa kwenye TikTok. Kwa TikTok tulisha install sasa hapo, okay? Kwa hiyo ukifungua TikTok kwa mara ya kwanza kwenye profile, hapa ni profile yako. Kwa hiyo nikibonyeza hivi inaingia kwenye profile yangu. Hii ni profile yangu. Okay? Kwa hiyo utakuta video zako na kila kitu hapo. Kwa hiyo hapa niko kwenye profile yangu. Kwa hiyo na wewe utakuwa kwenye profile yako. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kuitafuta Suitland. Suitland naitafutaje? Unachotakiwa kufanya, ninakuja hapa home, hapa nabonyeza button hapa home hapa. Umeelewa? Nikifika hapa home, okay, ninarudi nakuja hapa kwenye kilenzi hiki, mkono wako wa kulia kwa juu hapa, hichi kilenzi hapa, nikibonyeza hichi kilenzi nikaja nika search Suitland, Suitland Tailoring Koji inakuja hii hapa. Nikibonyeza automatically inakuja direct kabisa Suitland hapo kwa juu. Nadhani logo yetu mnaifahamu. Kwa hiyo hapa nitabonyeza Suitland kama kwenye hiyo picha ya Suitland. Nikibonyeza kwenye picha ya Suitland direct ninaingia kwenye akaunti ya Suitland. Nimeingia kwenye akaunti ya Suitland. Hapa kwa wewe utakuta hiki kijitu hiki cha mtu hapa ambacho kina kutoka kwenye message hapa kwa pembeni hapa utakuta kinakujumlisha. Utabonyeza, yani utafollow kwa kubonyeza hicho kijitu. Mimi unaona hapa tayari Kwa mfano niki unfollow inakuwa hivi, utakuta imeandikwa follow back. Kwa mfano mimi Suitland amenifollow, kwa hiyo itaandika follow back. Wewe utakuta imeandikwa follow. Kwa hiyo utabonyeza follow. Ukifollow inakuwa namna hiyo. Okay? Umeona eh? Kwa hiyo hapa chini utakuta videos ambazo ni za Suitland. Videos zipo za subscription hapa ambazo unakuta zimeandikwa, unaona vina maneno kwa chini hapa, sub only, sub only, sub only. Hizi ni video episode 5 hapa zipo za subscription na zingine zipo za free. Kwa mfano nikijaribu kubonyeza video ya subscription yoyote, labda episode ya kwanza, itaniandikia subscribe to watch on sub only video. Okay? Nikibonyeza hapa subscribe itanipeleka direct kwenye sehemu ya kusubscribe. Lakini naweza nikapitia pia hapa, nikirudi hapa, nikija hapa juu kwenye okay, nikija hapa juu hapa umeona, ukibonyeza hiki kijitu hiki hapa kwa pembeni, baada ya hiki kialama cha mtu kwa pembeni hapa ambacho kinaonekana kama ni kipembe tatu hiki, kinaficha hawa watu hawa wanaonekana hapa suggested accounts, kinaficha alafu kinaonyesha zile details za Suitland. Kwa hiyo hapa nikiscroll hivi nakuwa naweza nikaona hii nani hii bar hapa ya juu ina nini. Hapa mwanzoni ina live event, tuna live event tarehe nadhani itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. Yes, tarehe 4 mwezi wa 8 tutakuwa tuna live, itakuwa live of course, na tuko hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utakuta imeandikwa kabisa, itakuwa ni Sunday tarehe 4 Jumapili hiyo. Price ni bure kabisa. Kwa hiyo unachokuja kufanya wewe unakuja kubonyeza register. Ukija hapa utakuta imeandikwa register. Unabonyeza register namna hiyo. Ukibonyeza register itakuja hivyo, utaandika done, kwamba siku tukiwa tunaingia live muda huo itakupa notification kwamba somebody yuko live. Okay? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili hapa ni YouTube. Kama unataka kuingia YouTube ya Suitland direct unabonyeza tu hapa kwenye YouTube. Nikibonyeza hapa inaenda direct, inaenda kwenye Suitland. Umeona? Unakuwa umeenda YouTube. Simple. Unakuwa umeshafika YouTube. Ni rahisi. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo hapa pembeni zaidi, hapa kwa mbele hapa kuna sehemu ya imeandikwa subscription. Kwa hiyo ili nione video za subscription peke yake, maana hapa video zitakuwa ni nyingi hapa. Kwa hiyo kuitafuta video zingine za chini, kwa mfano hizi video za kwanza hizi, kuja kafika mwezi wa 10 au mwezi wa 12, hizi zitakuwa chini kabisa huko. Kwa hiyo ili kuziona, mtu unakuja kwenye subscription hapa, unabonyeza subscription. Ukibonyeza subscription inakuleta direct kabisa kwenye standard ambayo bei ambayo unaweza kupata kila kitu kwa wakati. Umeelewa? Kila kitu kwa wakati ambayo ni 11,500. Lakini hapa zipo mbili. Zipo tatu. Kuna F5 ambayo ni punguzo lakini ni 7,000. Alafu kuna deluxe ambayo ni 24,000 ambayo ni elfu kumi na ngapi? 19, ni punguzo kwa mwanzo, mtu wa kwanza kujiunga atajiunga kwa bei hapo. Okay? Kwa hiyo ukija kwenye standard hapa ukascroll kwenda chini utakuta hizo video. Video ziko hapa na kwa video zipo 5. Kwa hiyo kwa sababu hujasubscribe hauwezi kubonyeza chochote hapa. Kwa hiyo ukiwa unashuka chini unaona utapata nini? Umeona utapata nini kwenye hizo video? Umeona hapa chini kuna stickers ambazo utakuwa unatumia kwa ajili ya nani? Umeona hizi video stickers za Suitland. Umeona? Alafu inakuonyesha kabisa kwamba utakuwa umepewa badge. Utapata badge ambayo itakuwa inakutambulisha kwamba wewe ni subscriber wa Suitland unapokuwa umecomment kwenye tukiwa live au ukicomment kawaida kwenye text kwenye video yoyote ambayo itakuwepo Suitland pale. Itakuonyesha. Kwa mfano ukiwa na comment itakuonyesha hivi, alafu itaandika dot subscriber, lakini tukiwa live itakuwa inawaka ka sign ya kamba kwa imeandikwa STLN ambayo ni Suitland Tailoring College. Okay? Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ukitaka kusubscribe sasa, kumbuka kule tumeshaweka akaunti yetu na tumesha register ile labda ya Airtel Money. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa labda nabonyeza hapa na subscribe for hii hapa. Kwa hiyo 15% nimepata punguzo la 15%. Kwa hiyo nikibonyeza hapa inaniandikia kabisa kwamba na subscribe kwa punguzo la 15% ambayo nilitakiwa nitoe 14,000 lakini natakiwa natoa 11,000, lakini mwezi unaokuja baadaye nitaendelea kutoa 14,000 kawaida. Kwa hiyo ninachofanya nitabonyeza hii kidude hapa kimeandikwa by subscribing hichi hapa hiki. Nitatia vema hapa. Nikitia vema hapa afu nitabonyeza be the first to subscribe, nitabonyeza subscribe.
Nikibonyeza hivyo inaleta Google Play, unakumbuka kule tulikoenda, alafu inaniletea sehemu ya kulipia. Umeona? Na hapa unaweza ukacancel muda wowote kwamba cancel in subscription on Google Play. Nimeshakufundisha jinsi ya kucancel kule kwamba unaweza ukacancel kama uhitaji tena kusubscribe, unaweza cancel. Hapa inakuonyesha kabisa mwezi huu utalipia shilingi 11,500, lakini mwezi unaokuja utalipia 14,000 kawaida, kwa sababu huu mwezi utakuwa umepata punguzo. Okay? Kwa hiyo hapa kama unataka kubadilisha njia ya malipo, labda hutaki Airtel Money, ukibonyeza hapa inakurudisha kule ambapo unakumbuka. Kwa hiyo hapo unaona hii imetia vema. Kwa hiyo ukitaka kuadd hapa, kwa mfano umeona hapa add Airtel Money billing. Kwa hiyo kwenye kule ambapo nilikuwa nakufundisha ambapo tulikuwa tunaingia kwenye Google Play kuregister hizi account, hizi money au nini, yes, hizi payment methods. Wewe utakuta add credit or debit card, alafu utakuta add Airtel Money billing. Kwa hiyo utabonyeza add Airtel Money billing. Ukibonyeza add Airtel Money billing itakwambia weke namba na vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo nikibonyeza hapa kwa mfano hapa itaniambia nianze kuweka mavitu, manamba, manini manini, wakati mimi tayari nilishaweka. Okay? Kuna ambayo iko hapa juu na ndio maana unaona imeandika imeweka giza giza hapo. Kwa hiyo ukishaweka hivyo, kwa mfano hizi hapa ndio ziko registered tayari. Na zimeregistiwa kwenye email gani? Unaona kabisa email hii hapa. Kwa hiyo kama unaojua haujui email, ukiklik pale, ukija hapa ukaklik hapa kwenye Airtel Money billing hapa kuangalia una payment method ngapi. Ukiklik hapa utakuta email ambayo inahusika na hizo account. Kwa hiyo hiyo email utatakiwa wewe unajua password yake, kwa sababu wakati unabonyeza subscribe hapa, nikibonyeza subscribe hapa itaniomba password na email. Email zitakuja, lakini itaniomba password na itaniambia ni labda ni kila ninapokuwa nataka kutoa hela niwe na confirm au nikubali vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikishakubali, nikibonyeza subscribe itaniambia niingize hela. Nikishaingiza hela itaniomba password. Nikishaweka password itakuja Airtel Money hapa kwamba unatakiwa kutoa shilingi fulani kutuma sehemu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ukiconfirm huku direct kwamba hutakiwi kuconfirm tena, inatoka direct. Kama ukiconfirm huku kwamba unatakiwa kuconfirm tena, unaweka tena pass nani namba ya siri. Nadhani hapo tuko tayari. Haiwezi kutoka pesa bila wewe kujua. Hilo unatakiwa ujue. Haiwezi kutoka pesa bila wewe kujua. Na hapa chini wamekwambia kabisa watakutumia reminder kama kifurushi chako kinakaribia kuisha, kama subscription yako inakaribia kuisha, kabla ya wiki moja wanakutumia message kwamba kifurushi chako kinakaribia kuisha, je, unalipia tena au unakata? Kwa hiyo unapewa reminder ili ujue kama unalipia tena unabidi uiache, kama ulipii tena unaenda kucancel subscription, au una cha msingi unaweza usiweke tu hela kwenye account basi. Kwa hiyo ukiingia kule inakuta hakuna hela, basi inakata subscription automatically. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukalipia ukasubscribe Suitland. Hapa zipo nani, utachagua mwenyewe hapa. Ipo deluxe, basics na standard. Okay? Alafu wengine wanajua kuna watu watakuwa wanaulizia jinsi ya kuweka gift na yenyewe ni hivyo hivyo. Ukija hapa kwa mfano nikitafuta mimi hapa kwenye akaunti yangu hapa, nikija kwa mfano hapa, huyu yuko live, huyu hayuko, yes, huyu hayuko live hapa. Nitafuta ambao wako live. Kwa mfano huyu hapa, huyu yuko live, unamwona huyu yuko live. Kwa hiyo nikiingia hapa kwenye live hapa, nikaingia kwenye live yake. Okay, unaona? Ninakuta hapa chini kuna viuaua hapa, alafu hapa kwa pembeni pameandikwa gift kwa chini hapa. Kwa hiyo nikibonyeza gift, unaona zinakuja gift hapa. Umeona zinakuja gift nyingi tu hapa. Umeona zinakuja gift kibao. Lakini hapa kwa chini kabisa mkono wa kulia kwa chini hapa imeandikia 7. Hii inakuonyesha kwamba umebakiza na coin na gift ngapi au coin ngapi. Kwa hiyo mimi hapa nimebakiza coin 7. Kwa hiyo nikitaka kuangalia kuingiza coin zingine, yani kulipia coin zingine ziingie, nabonyeza hii hicho kisaba hicho. Nikibonyeza hicho kisaba, unaona hapa imekuja hapa inaanikia recharge. Kwa hiyo hapa kurecharge, kwa mfano coin 70 zinauzwa shilingi 3,080. Umeona 3,080. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ukitaka labda coin 1,050 una 46,000. Ukitaka coin 700 30,000.
Kwa hiyo unachofanya unachagua hapa. Kwa mfano nikichagua hii, umeona? Unaweza kuchagua tu. Unachagua. Hapa ni wewe kwako sasa mwenyewe kwamba ukitaka uwe na gift zile za kuwagiftia watu. Sizungumzii kwamba Suitland, kuwagiftia watu. Inawezekana ni Suitland ukawa tuko live ukataka kutoa gift, vitu kama hivyo. Kwa jinsi ya kuweka gift kwenye akaunti yako ya TikTok ndio tunavyofanya hivi. Una recharge. Kwa hiyo kama labda kwa mfano labda nataka hii hii elfu ngapi? Tuseme 5. Tuseme nitumie 5 ili muone. $5 itakuwa ni 220, sawa? Naenda na recharge hapo, nabonyeza submit hii hapo. Umeona inaniletea wapi? Inakuja kutoka kule kule kwenye Airtel Money. Umeona? Hapa inaniletea quantity. Unataka je mara moja au mara mbili? Kwa hiyo unaweza kuongeza. Ukiongeza na hapa inajidouble. Inakuwa 400, 400, 400 ngapi? 440. Kwa hiyo ni 440. Kwa hiyo nataka niingize hizo 440, okay, kwenye Airtel Money yangu. Kwa hiyo nitabonyeza tap to pay to buy. Kwa hiyo nikibonyeza tap to buy inatoka hiyo hela. Kwa mfano ngoja nipunguze hapa, niingize za 220, nitolee mfano. Nikibonyeza hapa umeona imeniomba nini? Imeniomba fingerprint. Umeona? Badala ya password imeniomba fingerprint ya kwangu. Kwa hiyo wewe inaweza kuomba password au fingerprint au password ya simu yako au password ya email yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe, nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoweza kutumia TikTok kwa usahihi. Tunaweza kutumia TikTok kwa usahihi. Yoyote atakayepata changamoto tafadhali atoe, naomba atasema hapo. Kwa hiyo Suitland ndio hapa, unakuja hapa, unafika hapa, una follow, unaingia kwenye subscription. Okay, unaingia kwenye subscription hapa. Ukiingia hapa unachagua kifurushi chako, unakuja una subscribe, kwa sababu kule utakuwa umeshaweka nani. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Karibu sana Suitland Tailoring College. Jina langu ni CG Lichie 6. Usiache kusubscribe, kulike. Jamani hamlike. Yaani nyinyi hamlike. Mnaangalia tu video hata hamlike. Jamani likeini na mshare kwa watu. Huo ndio upendo unavyotakiwa kufanyika.